Diamond Platnumz usiku wa kuamkia leo ameamua kutoa ya kwake ya moyoni. Sasa haya ya moyoni yanakwenda kwa nani? Kwa wazazi wenza, yani hapa namaanisha Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, make Hamisa tayari kuna sintofahamu kwa siwezi kumweka hapa, ila kuna Zari the Boss Lady lakini pia na Tanasha Donna. Sasa kwa kile ambacho amekiandika hapa kimeibua hizo hisia tofauti tofauti, lakini je, ni nani anamlenga haswa? Je, ni Zuchu? Maana kuna story pia zilikuwa zinaendelea, wawili hao huenda kwenye mahusiano. Tunafahamu Zuchu kaishavuta ndinga bwana, huenda aliuliza ndinga hiyo mapema na akacheleweshewa na Diamond Platnumz, ndio maana mwisho siku kaamua Diamond kuandika hivi. Au huenda Zuchu bwana kajinunulia gari mwenyewe, lakini Diamond tu ana mambo yake na mtu mwingine ambaye hatajulikana kati ya wote hao ambao nimekutajia. Sasa nitakupa kile ambacho amekiandika, alafu pia wewe utakuja kujifunza au utapata kitu gani kutoka kwake, na utajiuliza pia wewe utanisaidia. Je, anamlenga nani? Ni Tanasha, ni Zari the Boss Lady, au anamlenga Zuchu ambaye pia kuna fununu nyingi zimekuwa zikiendelea, japokuwa kati ya wawili wote hao hakuna hata mmoja ambaye amekubali. Sasa Diamond Platnumz kaandika hivi: once you are a rich, every girl will want money from you and not your stupid little love. Do million things to her, then get a little financial problem and delay to provide one of the things that she is observed with. Then you will see her true color. Afu aka hashtag girls, kama vile anawaita wanawake, afu akaendelea kwa kuweka emoji ya kusema hivi: ndugu zangu, tafuteni hela. Umeelewa? Sasa kwa kile ambacho amekiandika hapa Diamond Platnumz, Diamond hapa anamaanisha hivi, siku ukija kuwa tajiri kila mwanamke atakutaka, na sio mapenzi yako hayo ambayo unajifanya unapenda penda ovyo. Fanya vitu ambavyo ni mamilioni ya pesa kwake, lakini sikupata tatizo kidogo tu la pesa na uchelewe kumfanyia vile vitu ambavyo anatamani kuwa navyo au alikuuliza ni kitu gani anakihitaji kutoka kwako, then utajua ni mwanamke wa rangi ya aina gani. Yaani hapa anamaanisha ni rangi akimaanisha moyo au tabia au mwenendo wa mwanamke wako. So ndo maana akasema the true color, akimaanisha rangi yake ya ukweli ni ipi. Kwa upande wa hivyo amemaanisha yule mwanamke ambaye unamuona sasa rangi yake ya ukweli, yani yeye ni yupi baada ya kukosa kile ambacho anakihitaji. Mfano mwanamke amekwambia baby, naomba niletee kwa maisha yetu ya kawaida tu haya ambayo tumezoea kwa Kitanzania Tanzania. Sasa baby, naomba niletee chips kuku, kwa vijana wa sasa hivi ambapo tunajua mnahangaika na maisha yanaendelea, tusipige mahesabu ya Diamond Platnumz huko juu. Sasa umeambiwa umpelekee chips kuku na umechelewesha, yani umekosa chips kuku, basi umefika wakati ambapo wewe bado hujapata na pesa huna. Umefika pale yani umepata tatizo la kifedha, yule mwanamke hakuelewi, bwana mimi nataka chakula, wewe kwa nini hujaniletea? Baada ya kuangalia mume wangu kakosa au mtu wangu kakosa, ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya? Je, tule ugali na dagaa? Lakini yeye ana mind au anachukia kwa nini hujamletea chips kuku. Ndio kile ambacho amekimaanisha Diamond Platnumz. Sio mpaka uwe na mamilioni ya pesa kama ambavyo ameongea. Yeye ameongea kwa upendo wake na kwa nafasi yake, kutokana na yeye yuko kwenye position gani, yani yuko kwenye nafasi gani. Sasa kwa wewe ambaye unaanza anza maisha bwana, unaweza kuwa na vihela vyako vidogo tu, lakini siku mambo yakashindwa kwenda vizuri, akataka hicho ambacho nimekutajia chips kuku, na ukashindwa, ukamjua ni mwanamke wa aina gani. Lakini sio chips kuku tu, kuna wengine wanaweza kumpata mwanamke wake au mpenzi wake IST. Sasa siku ukikosa hiyo IST ambayo umemwahidi na mambo ya kifedha hajakaa vizuri, utaona moto wake. Ni kama vile anathamini sana material things, yani vitu ambavyo vinatakiwa kuliwaliwa au kuendeshwa na sio mapenzi yako. So akawaambia pia tafuteni pesa. Hapa anamaanisha sasa wanaume bwana, ukishajua hivyo usiletelete mapenzi, we tafuta pesa tu, mwisho wa siku mambo yatakuwa vizuri. Sasa ukiangalia kwa hichi ambacho amekiandika Diamond Platnumz, ni nani ambaye anamlenga? Je, ana mpenzi mpya? Anamlenga Zuchu? Anamlenga Zari the Boss Lady, mzazi mwenza, au anamlenga Tanasha Donna? Na wewe pia una nafasi ya kuniachia comment yako hapo. Mimi naishia hapo, lakini kwa nataka nikuletee kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Analia na mapenzi bwana Diamond Platnumz, Simba huyo. Niachie comment yako, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.